Msanii wa muziki huu wa Bongo Flava aliyewahi kutamba na ngoma yake ya Komando au MAPOPO, namzungumzia Mavokali, amemwaga chozi hadharani baada ya yeye anahisi kwamba anafanyiwa figisu au kuna fitna moja amepigwa na watu ambao hajawataja. So still up to now bado hatujawajua, na amemwaga chozi hadharani mitandaoni mara baada ya akaunti yake ya TikTok, pengine alikuwa anaitegemea kwa ajili ya kupromote kazi zake, kuibiwa, pengine inaweza ikarejea akishughulikia vilivyo. Lakini kilichomuuma zaidi inaonekana ni kufutwa kwenye mtandao wa YouTube kwa video ya wimbo wake mpya wa Dance. It seems like alikuwa anaitegemea ifanye vizuri kama ile Komando ilivyofanya. Na by the way, baada ya kuisikiliza ngoma, nami pia nilikuwa naona inatakiwa kuwa kubwa kama ambavyo Komando ilikuwa. Msikilize hapa.
Yaani watu wanafikia time wanafuta vitu vyangu. Wamechukua akaunti yangu ya TikTok, maskini Mungu, kijana mpambanaji. Wamekuja right now nimeposti juzi video yangu almost na siku 3, lakini video inafutwa, I don't know why. Nimetumia budget kubwa kushoot. Tunapitia changamoto sometimes rafiki zetu hawajui. Lakini nao naona sijui watu wanataka roho yangu, I don't know, yani ni bora basi wangeniambia.
Mavokali ameposti video akiwa anamwaga hayo machozi na kuisindikizia na ujumbe huu: watu wamejawa na chuki, unafiki, ushetani, na ukilegeza kidogo tu unaweza kujikuta wanatoa roho yako hivi hivi. Ukiuliza sababu hakuna, ila ni vile tu wanataka usifanye, sababu unaharibu ugali wao, na ukifanya masihara wanaweza kukuondoa kabisa. Duniani tunafanyiwa ubaya na watu tunaowajua. Akaweka emoji za machozi. Du! Na ujumbe mzito kweli kweli. We maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDLE Middle Simba, hayo ndo majina yangu. Bye bye till the next time. Kila mtu ana ndoto, ila kuzitimiza ndiyo changamoto. Nimekuja na fursa inayoweza kusaidia wewe kutimiza ndoto zako kwa urahisi kabisa. Ni kwa kutumia mtandao mpya uitwao Onasasa. Ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na mingine mingi ambayo wewe unaifahamu. Ila hawa utofauti wao na hiyo mitandao mingine ni kwamba wameamua nawe mtumiaji pia unufaike, hata mtumiaji wa kawaida kabisa ambaye siye content creator. Wewe hata kama unaposti picha utakuwa unalipwa kila mwezi kwa kuposti hizo hizo picha, na vigezo vyao vya kulipa sio vigumu kama ilivyo mitandao mingine. Ukifikisha followers 5,000 tu, just imagine, followers 5,000 tu unaanza kulipwa. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install app ya Onasasa, fungua account, make sure kwenye kuandika ile username herufi zote zinakuwa ndogo, then usiache space, andika password yako, fungua account, then follow account yetu ya Middle Simba. Mimi nitakusaidia wewe kupata watu na nitakuelekeza pale ambapo utakwama. Ukikwama nifate mimi DM, nitakuelekeza ufanye hiki na hiki na hiki ili uweze kupata watu wengi zaidi na posti zako ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, ujiingizie fedha nyingi kama wanavyolipwa watu wengine. Tayari wale wajanja ambao walishtukia hii fursa mapema wanaingiza mamilioni ya fedha kila mwezi. Nawe pia unaweza ukafanya hivyo kama ukichangamkia hii fursa sasa. Naomba nirudie tena, ingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install your app, fungua account, kisha follow account yetu ya Middle Simba, alafu anza kupost. Ukikwama wewe ni DM tu kwenye huo huo mtandao. Umekwama wapi? Mimi nitakuelekeza ufanye hivi na hivi uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.